Naam, wakati umewadia tupate kuendeleza zaidi katika sehemu ya Himizo. Tuendelee pale tuliachia jana katika kitabu cha Yohana hapa. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, katika sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Naam, na hii leo basi wacha tupate kusoma, tuanzie pale kitabu cha Yohana sura yake ya 11. Kumbuka kwamba katika siku kadhaa wiki hii tumekuwa tukiangazia kitabu hicho. Tulianzia John chapter 11 kuanzia verse 1 to verse 6 na verse 17 mnamo siku ya Jumatatu. Tukavuka hapo jana tuligusia John chapter 11 verse 11 to 23. Niruhusu tu nirudi pale John chapter 11 verse 11. Leo niruhusu nisome mistari michache tu, lakini tujifunze jambo tofauti pale. Naam, katika kitabu cha Yohana sura yake ya 11 mstari wake, tuanzie mstari wa 11 kuendelea. Make sure umesubscribe pale tuzidi kusemezana zaidi asubuhi ya leo, na Mungu azidi kutenda wema. Naam, asubuhi ya leo Biblia inasema hivi: aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia rafiki, akawaambia, naam, huyu ni Yesu ako na wenzake pale. Kwa hivyo akawa anawaambia rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Mstari wa 14, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahia kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Naam, lakini twendeni kwake. Kwa hivyo basi, of course utapata kuendelea pale, upate yale ambayo tulipata kusoma jana. Lakini naposoma pale Biblia inasema kwamba alisema, alienda akaitwa. Of course ukianzia mstari wa kwanza akaambiwa Lazaro ni mgonjwa. Na kweli alijua, of course anajua. Yeye ni anaelewa, ana huo uwezo. Lakini akaendelea kaa zaidi. Alipokaa yapata siku mbili zaidi, akafika mahali akaambia wanafunzi wake kwamba hey, rafiki yetu amelala. Na akaona waelewi, mpaka ikabidi awafafanulie, awaambie si kulala tu usingizi, bali ameaga dunia. Kwa hivyo twendeni tukamuone. Kwa hivyo alipoaga dunia, ni hadi pale alipoaga dunia ndipo Yesu akajitoa akasema twende. Hakuenda. Na najaribu kutafakari kwa nini basi alingoja mpaka wakati ambapo ameaga dunia ndipo sasa basi anasema twende. Maana hakusema, kumaanisha kwamba kabla age dunia wakati wake ulikuja fika wa kwenda. Maana alingojea, maana ilikuwa kuanzia mwanzo alisema kwamba ugonjwa huu si wa kumfisha bali wa kuleta utukufu. Kwa hivyo ilikuwa wakati wake wa kwenda, ilikuwa ni wakati ameaga dunia. Kwa hivyo it was not by just by coincidence. Ilikuwa aende. Lazaro akishaaga dunia. Kwa hivyo alipoitwa akiwa bado ni mzima, ni mgonjwa, wakati wake ulikuwa bado. Ilikuwa ngoje mpaka age dunia ndipo saende. Kwa hiyo basi wakati mwingine tunajaribu kuharakisha Mungu, tufanyie hiki, fanya kile, kumbe wakati wake bado, maana yeye anajua ni wakati upi anastahili kuja. Naam, kwa mfano ndio pate kunielewa vizuri. Unafika mahali ambapo unaamini Mungu kwa ajili ya kitu fulani, lakini katika hicho kitu uko na plan B yake. Uko na plan B yake, uko na alternative yake. Unapanga kwamba mimi naamini Mungu kwamba atanipa hizi fedha, lakini hata asiponipa hizi fedha niko na anko yangu anaweza akanisota alafu nitamlipa baadaye. You see, unaamini Mungu lakini bado uko na plan B kwamba in case I fail then kuna anko yako, kuna sijui nani wako. Naam, unafika mahali uko na alternative. Wakati uko na alternative, hapo huwezi muamini Mungu kikamilifu kwa sababu kuna plan B. Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja hapa nchini Kenya ambaye alikuwa anatoa ushuhuda wakati mmoja akisema kwamba kuna wakati ambapo alikuwa hana chochote, alifika kwa nyumba na alikuwa unajua ameokoka na ule moto ni ule wa zamani, miaka zile za hapo nyuma, hii masuala ya stima haikuwa imejaa all over. Kwa hivyo akafika kwa nyumba na anaishi peke yake, akachukua Biblia, anataka kusoma Biblia, alafu taa ikazima. Unaona ile taa ulikuwa unaweka mafuta, taa ikazima kwa sababu kisa na maana mafuta imeisha. Na akaangalia, ndio alikuwa ameanza maandiko imeanza kushika, na akafikiria sasa shetani gani hii? Alipotafakari hivyo, jua hana hata kama ingekuwa ni kwenda kununua, maana saa ilikuwa bado, si haikuwa very late, angenunua, lakini hakuwa na pesa. Na kwa sababu hakuwa na pesa, akasikia sauti ikimwambia achukue mafuta, maji aweke kwa hiyo taa, na mwenyewe akaenda akachukua maji tu, maji ya kunywa, akaweka kwa hiyo taa ya kerosene. Badala ya kuweka kerosene akaweka maji na akawasha, na taa ikafanya.
Ikafanya vizuri. The following day pia hakupata chochote. Aliporudi kuwasha taa pia ikaendelea ikafanya tu vizuri. Lakini siku ya tatu alipotoka akakutana na rafiki yake, akampatia, kuna pesa fulani alipata, akampatia pesa. Alipompatia pesa, akirudi nyumbani, yeye hakununua mafuta, akajua tu si niko na taa inatumia maji. Kwa hivyo aliporudi nyumbani akiwasha hiyo taa ikakataa kuwaka. Saa hizo, kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu ako na plan B, ako na pesa, anunue mafuta, awache kutumia za maji. Juu alipata plan B. Basi hiyo mafuta haingefanya kazi, hiyo maji haingefanya kazi tena. Kwa hivyo wakati mwingi tukiwa na plan B maishani, huo si wakati wa Mungu kutenda, wakati wake bado. Na nakumbuka mie mwenyewe wakati mmoja nikatoka nikaenda huduma eneo la kule Eldoret, na kuchapa huduma kule, kamaliza huduma. Of course labda kwa akili nifikiria nimeenda na gari, labda wale nimeenda kule watafika mahali huenda, nilifikiria tu wataniwekea mafuta ya kurudi. Na kumbe ni wale watu wa kuambia ubarikiwe, Mungu akubariki, umetubariki sana. Nikaisha pale, nikafikiria, na saa hizo hela nilikuwa nazo nimespend zote, kwa hivyo sina hata shilingi. Nikakaa, ilibidi ni spend one more day kule nikitafakari vile ambavyo nitarudi na gari Nairobi. Naam, kilichofanyika ni kwamba nikakutana na ndugu mmoja, mchungaji mmoja, tulikutana kitambo tu, na akaniambia kwa hivi na hivi, from nowhere akanipa shilingi 500. Shilingi 500, wewe mwenye unajua vizuri kutoka Eldoret kuja Nairobi, shilingi 500 mafuta surely. Na saa hizo gari imeisha mafuta mpaka taa imewaka. So nikafikiria, ni pale nyuma tu, nikaamua, nikaamini Mungu, nikaeka mafuta, hiyo mafuta 500 hiyo nikaeka kwa gari na nikachomoka Eldoret. Kutoka LD nikakuja, naamini sina alternative, sina plan B. Kwa hivyo naamini Mungu, naendesha tu gari, watu wakikimbizana wakiovertake, kimbizo mambio mdogo mdogo tu, nakuja pole pole. Kufika mahali unaweka free kidogo, unaenda hivyo hivyo. Nikakuja tuna gari, nikapita kule Burnt Forest, nikakuja nikapita Nakuru, mafuta haijaishi, iko sawa tu, mafuta 500. Nikakuja, nilipofika pale Delamere nikakumbuka, kuna rafiki fulani ambaye angeweza kunikopesha hela. Nilipokumbuka hivyo rafiki fulani anaweza nikopesha hela, taa ya mafuta ikawaka piap. Maana niko na nini? Niko na plan B. Na iko imewaka kuanzia Eldoret mpaka pale Naivasha. Delamere ni hapo Naivasha. Na taa ikawaka pap, na nikapigia rafiki, of course akanitumia hela fulani, nikaeka, nikaongezea mafuta na nikakuja Nairobi. Lakini nafikiria kama singemkumbuka kuna uwezekano ingefika Nairobi. Maana kutoka Eldoret kuja mpaka Naivasha, my friend, it's a good number of kilometers, huwezi enda na shilingi 500 bana. Na bado mafuta si ati mafuta ilikuwa cheap, si kitambo sana vile unafikiria. Lakini Mungu kwa hivyo ukiwa na plan B maishani, utapata kwamba Mungu hajatenda kile ambacho utarajia kutendee kwa sababu kuna plan B. Lakini wakati afika mahali ni Mungu na ni Mungu peke yake. Then maana alipokufa, Lazaro alipokufa, maana ilikuwa ende kama ameshakufa, walipoteza tumaini. Maana of course kuponya walijua, hata manabii waliponya, hata nani aliponya. Kwa hivyo walikuwa wanajua Yesu anaweza akamponya. That's why walimuita amponye. Lakini alipokufa na wakazika kwanza, ananuka labda huko, wakajua hapa hakuna matumaini. Kwa hivyo ikabaki it is either Yesu ama Yesu, hakuna plan B. Kwa hivyo nasi pia, mpendwa msikilizaji, wakati ambapo tutamalizana plan B katika maisha yetu, ndipo basi Mungu atashika usukani. Huenda vitu vingi hajafanya maishani mwetu kwa sababu we still have plan B's. Lakini plan B ikiondoka, abaki ni yeye peke yake. Yeye ndiye Alpha na Omega, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mtumainie kikamilifu na atakutendea. Just trust him, muamini. Wanasema wakati mwingine kuwa na imani sometimes inakaa kama ujinga, lakini muamini tu kikamilifu. Hai, Mungu ni mwaminifu, atatenda. Usikate tamaa. Whatever you're facing, muamini kikamilifu na atakutendea. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo. Mungu akutende wema. Shalom. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.